Subscribe Mwananchi Digital.
Siku chache baada ya wanafunzi kuelezea adha ya usafiri wanayopata hasa nyakati za asubuhi, baadhi ya walimu wamesema tatizo hilo linachangia kushuka kwa taaluma. Wakizungumza na Mwananchi Digital wakati wa kupokea msaada wa matenki ya kunawia yaliyotolewa na shirika la kutetea utu wa mtoto, mkuu wa shule ya msingi Jitihada Christina Msovela amesema suala la usafiri limekuwa likichangia kushuka kwa taaluma kwa kuchelewesha watoto kufika shuleni.
Kwa kutuletea tanki la maji, kwa sababu wametuongezea kiasi cha idadi ya vyombo tulivyokuwa navyo kwa ajili ya kunawia watoto, kunawia mikono. Kwa hiyo swala hili litatusaidia sana kuzidi kujiepusha na ugonjwa wa korona. Na vile vile kuhusu kuchelewa kwa wanafunzi kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, watoto wamechelewa, wameendelea kuchelewa, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hali hii inasababishwa na namna uendeshaji wa vyombo vya magari, jinsi wanavyochukulia swala hili, yani namna wanavyowapandisha watoto, wengine wako harsh kwa watoto. Hiyo ndio inasababisha watoto wasifike shuleni kwa wakati. Lakini japokuwa watoto wengi ambao wanakaa maeneo ya karibu na shule wanafika kwa wakati na wanasoma masomo, wanapata vipindi vyote.
Kwa upande wake, mwanafunzi wa shule ya sekondari Kitunda Allen Ngoda amesema msaada uliotolewa na CDF utawasaidia kupunguza uhaba wa vifaa na kuiomba serikali kutatua changamoto ya usafiri wa daladala na treni ili kurahisisha suala la usafiri kwa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Allen Enzo Ngoda, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kitunda. Nasema asante na kwa kushukuru kwa msaada mkubwa kwa klabu yetu pendwa ya CDF kwa kutupa msaada mzuri na mkubwa ambao umelenga lengo husika haswa katika kipindi tulichopitia kigumu cha ugonjwa wa corona. Tumeweza kupata tenki ambalo lingeweza kutusaidia katika unawaji wa mikono, ambapo ni miongoni mwa kitu kikubwa sana cha kujikinga na gonjwa kubwa la COVID-19 corona. Pia tunashukuru CDF kwa kuletea msaada huu kwa sababu tulikuwa hatuna vifaa kinga vya kuzuia na gonjwa hili hasa. Na pia kama wanafunzi tunakutana na changamoto nyingi, hasa kwa wale ambao wanatumia usafiri kutoka shuleni kwenda majumbani ama kutoka majumbani kuja shuleni. Nazungumzia swala hili hasa katika swala zima la Level City. Swala la Level City limekuwa limeathiri wanafunzi kwa kiwango kikubwa sana kwa kuchelewa kufika shuleni. Unakuta mwanafunzi anachelewa kufika shuleni kwa sababu ya Level City. Na pia swala la Level City naweza nikazungumzia hasa kwa wale wanafunzi pia ambao wanasafiri katika usafiri wa treni. Nadhani hili jambo bado halijasimamiwa vizuri sana. Kama ukiangalia katika usafiri wa treni bado hakuna ule ustaarabu unaosema kwamba kuna Level City. Kwa hiyo naomba serikali ingeweza kuangalia hili ili iweze kutondolea adha sisi wanafunzi. Asante.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF amesema wametoa msaada huo wa matenki kwa ajili ya wanafunzi kunawa mikono ni kuunga mkono jitihada mwongozo uliotolewa na serikali kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya korona.
Naitwa Selina Barabuya, ni afisa mawasiliano kutoka shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF. Leo tumekuja hapa katika kata ya Kitunda na tumetembelea shule nne, shule ya sekondari Kitunda na shule ya msingi Kitunda, Jitihada na Kerezange, tukileta matenki kwa ajili ambayo yatasaidia watoto kunawa hapa wanafunzi, kwa sababu wamerejea shuleni na tunafahamu kwamba walikuwa nyumbani wakijikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Sasa kulingana na mwongozo wa Wizara ya Afya lakini pia na Wizara ya Elimu, tumeamua leo CDF kufika hapa kukabidhi haya matenki kwa walimu na wanafunzi ili yaweze basi kuwasaidia kunawa na kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Subscribe Mwananchi Digital.